Na hapa nipo na mfungaji wa bao pekee, mtu pekee ambaye ameutenga ubao wa mabao katika mchezo wa siku ya hii leo, lakini akiifanya timu ya Chalambe FC kutinga katika hatua ya robo finali. Ramadhan Stamil ambaye alivalia jezi nambari 7 kwenye mchezo huu ndiye mchezaji bora katika mchezo wa leo na mfungaji wa bao pekee. Bana, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Kama kawaida, mchezo kwanza unaona ulikuwaje kwako?
Tunamshukuru Mungu kwanza, mchezo ulikuwa mzuri zaidi na jinsi tulivyocheza hatujakosea chochote. Tumecheza zaidi ya mwalimu alivyotufundisha, tunashukuru.
Nini siri ya matokeo haya?
Tunatarajia tufike mbali. Tunataka tutoe ubingwa. So vizawadi tu hivi, tunataka tufike mbali.
Umejisikiaje kuwa mchezaji bora lakini pia kuondoka na zawadi ya mtungi wa gesi kutoka pale Oryx?
Nashukuru sana. Nimesikia afadhali na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo alivyotufundisha mwalimu. Nashukuru nipo salama.
Ujumbe wako ni nini kwa mashabiki lakini wale pia ambao wanakutazama na malengo yenu kuhakikisha mnayatimiza kwenye mashindano haya?
Wazidi kutushabikia hivyo hivyo na watupe morali wa kucheza mashindano haya, na sio hapa tutafika mbali.
Shukrani sana.
Asante sana.